KTN News.
The newly formed political alliance comprising of Amani National Congress, ANC, Ford Kenya, Wiper and Kanu parties have promised to end the era of dirty politics in the country. A team which has said that it will form the next government was in Kabuchai to campaign for the Ford Kenya candidate there, Majimbo Kalasinga, ahead of the March 4th by-election. KTN's Brian Otieno now reports.
With just 15 days to go before the Kabuchai and Matungu by-elections, a newly formed political alliance comprising ANC, Ford Kenya, Kanu and Wiper has launched high-voltage campaigns in the region. On Tuesday, the team kicked off its tour in Kabuchai with a number of stopovers to convince residents to vote for Ford Kenya candidate Majimbo Kalasinga.
Ukienda kuchagua kura hiyo, uchague Majimbo Kalasinga, nikuwe mbunge wa Kabuchai, tuendelee mbele na kazi iliyobaki.
The leaders called on the people of Kabuchai to show their unity by supporting the Ford Kenya candidate as a way of consolidating the region's unity.
Tuko hapa kuweka simiti kwa hiyo pact yetu, kwa huo mkataba, ili tuonyeshe watu tumeungana.
Mambo ya umoja ya Waluhya tumetafuta sana.
The leaders also poured cold water on former UNCTAD boss Mukhisa Kituyi's presidential ambitions.
Na nyinyi mkitupea Majimbo mtakuwa mpatia Musalia Mudavadi na Moses Weta nafasi ya kusukuma gurudumu ya kwenda State House.
Nimeona mtu mwingine ati anaitwa Mukhisa Kituyi pia anakuja kujaribu, anataka kutisha hawa watu. Mimi ningependa kuambia Mukhisa Kituyi, yeye sio size ya Weta na Mudavadi.
The four political parties insisting that their newfound political formation is not only for the by-elections, but a possible vehicle for the 2022 race.
Sisi tumeshikana, tumeamini kwamba tutafanya kazi pamoja na tumeamini kwamba ile badiliko ambayo itakuja kwa Kenya itatokea hapa.
Mudavadi, Weta, Kalonzo na Gideon Moi, kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja.
Sisi tumeleta Majimbo kama candidate yetu, na yeye amekuja kushika namba yake katika timu. Tayari tumempa namba.
Mtuone hivi, tutashikana vile tumesimama, tutabadilisha maisha ya Wakenya kwa njia ya manufaa.
Baringo Senator and Kanu chairman Gideon Kipsielei Moi asserting his position as the king of the Rift Valley.
Na usijali mambo huko bonde la Ufa. Bonde la Ufa utuachie sisi. Huko sisi tutatengeneza. Huko tutanyorosha. Wachia sisi hiyo kazi. Hiyo ni kazi yangu.
On Wednesday, the coalition will camp in Matungu to campaign for ANC candidate Peter Nabulindo.
Speaking of the so-called elusive Luhya unity, on Sunday, former Trade and Industry Minister and immediate former United Nations Conference